Mwaka kesho watoto 400 na ngapi? 480 wote waende hapo. Yale madarasa tuliyoyajenga na ile shule tuliyoianzisha, ndugu zangu, tuseme ukweli, imeshajaa. Hatuna sehemu ya kumweka mtoto wako anaomaliza darasa la 7. Sasa tutakuwa ni wenda wazimu kusubiri mwezi wa kwanza ndo tuje tuambie kwamba hizi shule zimejaa. Na bado mtatuhoji kwa nini msingekuja kutuambia mapema tuwashauri kitu cha kufanya. Sasa hivi tatizo limeshatokea, ndio mnaanza kutuambia.
Pungukiwa watoto 19 kufikia linini lishtabarwa tukachimbe tu misingi. Mimi nakumbuka kila kipindi tulikuwa wengine wanajua hapa. Mimi nilikuwa nashinda kule mpaka shule imeanza, nikawa nashinda huku nakuja tunashinda tunachota kule maji, wengine kutoka huku nani wapi Irungwe wanatukuta kule. Juzi juzi hapa tukaja wakasema shule inataka kuanza, tulishinda pale tunasomba matofali, waliokuja pale walituona.
981 mwaka kesho hawana madarasa na tunadaiwa madarasa 23 ili kupokea watoto wote 981.
Tusipojiandaa mapema sasa hivi tukawa na vyumba vya kuwapokea form 1 kidato cha kwanza mwaka kesho Januari, tutakuwa na kitu kinaitwa double session. Wengine wanakuja asubuhi, wengine wanakuja mchana. Hivi watakuwa wanasoma sawa na yule anayeenda asubuhi anarudi jioni. Matokeo ni nini? Tunamaliza mwaka hawajasoma mtasa.
La kuonyesha dhamira kama tunazozifanya sisi. Sisi tunazungumza kwa sauti hizi, hata we mwenyewe ukiangalia huko panang'aa, ukiangalia mgongoni mwako huko panang'aa. Hata mpaka sasa tumeingia kwenye system. Mwenyekiti, unatuamini Chama cha Mapinduzi kinang'aa, na ndio hata wewe unatutolea sauti hapa. Hilo naomba kabisa ulizingatie. Sisi vikao vyetu ni hivi, tuliwaambia tutafanya kikao kwa lolote litakalo kuwa gumu letu kwetu sisi tutalileta kwenu, na ndio maana unatuona mpaka leo hii tunakuwa nao, tunayaleta ili tuweze kupata changamoto kwa wao, tukafanye maendeleo tuliyowaahidi. Wajui nini maana ya maendeleo, wamebaki kulalamika pasipo hata kujishughulisha. Analaumu serikali, yeye amelala. Sasa serikali ikufanyie nini wewe mtu uliyelala? Ili mheshimiwa diwani, mimi nalizungumza kwa sababu tunaingia kwenye changamoto. Hata kikao cha ODC siku ile tulitaka kupata kigugumizi kwa ajili ya uchaguzi, lakini sasa hivi tunawaambia wananchi wao watakuja wagombea, mtachagua wagombea safi, na wao kama sisi mnavyotuona leo hapa tunaunguruma, tuliwaahidi, na ndiyo maana mpaka leo tuko na nyinyi kwa ajili ya maahidiano yetu na nyie. Tunaenda wapi? Tunawaonyesha nini? Vyote tunavyovizungumza, tulivyovizungumza mwaka 2014 tayari leo ndivyo mnaviona vimeshatua tayari. Maji yalishafika hapa, yamebaki utekelezaji. Mheshimiwa diwani kazungumza, umeme tayari. Mimi tangia juzi mheshimiwa diwani nimezungumza na mheshimiwa waziri, nimekurushia message niliyomrushia, ameingia ofisi ya umeme pale, nadhani jibu langu nimelipata. Nashukuru sana kwamba tayari mtaa utawaka muda si mrefu.